Labda confidence nini.
Lakini anaanza vizuri, mimi naona sasa hapa akitoka hapa sasa ndo anaweza ka
Eh, lakini sasa huyu anaweza kuimba zaidi ya hivi. Ah, sio kuongeza confidence hata ya kuimba yeye mwenyewe. Anaweza hii verse akairudia kaimba hivyo lakini vizuri zaidi. Mimi ninavyohisi ana hofu fulani.
sasa basi mizali hichi kipo na kukubaliana tu wenyewe.
Mm.
Baada hapo unajua mtu shaka ile mtu ataikimbilia vizuri au vipi?
Una pembeni unakaa pembeni.
Unajua kia lazima tumalize hii leo, asubuhi lazima itoke. Anajua kama ulivyosema kwa hiyo kumbe wengi na kuna mapepe, unajua hivyo. Lakini unajua utafika time mmoja mmoja kila mtu atachukua njia yake. Hapo utarekodi vizuri.
Sawa sawa.
Unaonaje?
Okay, no problem.
Mguu wako usogezwe, hatasinzia hatalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi zake. Asiuache mguu wako usogezwe, hatasinzia hatalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako, usinitupe. Sifa na utukufu we yatawale wewe peke yako, e Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba.
Au zilikukuta wapi?
Niko nyumbani, nilikuwa natazama TV, Zuchu akanipigia simu, akaniambia nani, Rais Magufuli amefariki. Nikamwambia amefariki? Sema angalia kwenye TV, watu wameshaanza kurusha kwenye simu. Basi tukafungua TBC, kuna Mama Samia anatoa taarifa.
Ni mmoja wa watu ambao umefanya kazi kwenye chama, umefanya kazi na mzee kwenye kampeni, unaweza ukamwelezeaje?
Haki hata maneno ya kuelezea sina, yamenishia kwa sababu hakuna asiyomjua Magufuli. Utendaji wake wa kazi, wanyonge, naona tulikuwa tunapata haki zetu, watu wanachapa kazi. Ukienda maofisini siku hizi huwezi kuwekwa kama vile zamani, unaweza kufuatilia jambo mwaka mzima, lakini sasa hivi inakuwa kidogo rahisi, kila jambo limekuwa jepesi. Nafikiri tunaishi kwa raha, tunaishi kwa salama, tunajiona tuko vizuri, nchi yetu tunaona inavyoendelea. Tunachapa kazi, watu tumechangamka, akili pia zinafanya kazi, zimechangamka. Ni rais jasiri sana, ni rais anayejiamini. Ona kama hivi tunavyokwenda kwenye janga la corona, wenzetu wako wamefungiwa ndani, lakini sisi tupo tunachapa kazi. Sisi hatusemi kama hatuumwi, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayejua, sababu maradhi yote tunayo, tunakwenda nayo, sio corona si nini, yote ni maradhi ya kawaida. Kwa hiyo tunafanya kazi kama kawaida, tunahangaika kama kawaida, tunapata riziki zetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru rais wetu kwa utendaji wake na ujasiri wake na kujiamini kwake. Kusema kweli nimepata baridi kuanzia miguuni mpaka kichwani. Mpaka sasa hivi unahisi kitu kimekaa kwenye moyo.
Pole. Na utakalomkumbuka nalo kubwa.
Mengi, maana hata siwezi kuyahadisia. Mengi kwanza, hata kazini kwetu kumekaa vizuri, watu kazini kumekaa vizuri. Watu sasa hivi hatuhangaiki, tukiumwa tuna mabima, tuko vizuri, mishahara inapatikana kwa wakati. Mambo mengi, na hasa na vijana wetu ndio hivyo wasanii tumekuwa, nadhani mambo mengi yanafunguka funguka, alhamdulillah tulikuwa tunazidi kwenda mbele zaidi.
Pole sana.
Shapo.
Nasema asante na ni kweli tuko hapa. Nimepokea simu kutoka kwa mkurugenzi wa Wasafi Bwana.
Diamond Platnumz akiniambia tunapaswa tukutane hapa kwa ajili ya kufanya wimbo kwa ajili ya mzee wetu. So nimefika hapa na mimi nimeweza kuweka part yangu katika hali ya kumwenzi mzee wetu. Kwa kusema kweli, alikuwa ni mpambanaji na uwezo wake ulikuwa unadhihirisha wenyewe. So kwa upande wangu mimi nimeshaingiza tayari kipande changu, wako najaribu kumix ili kesho asubuhi ngoma aweze kutoka wimbo.
Sawa, utamkumbuka kwa lipi mzee tukiambiwa mzee wako?
Ni ujasiri, yani ni ule ni ujasiri na ile hali ya kuwafanya watu wawe wajibikaji. Yani hilo kubwa ni hilo. Mengine yote unaweza kukuta watu wengine waliweza kufanya, lakini katika ile hali ya mtu anajistukia mwenyewe kama hapa nisipofanya kazi naenda na maji. Hiyo ndio kitu pekee ambacho amekifanya tofauti na marais wengine. Uwezo wa kusimamia, kuhakikisha kila mtu anajua wajibu wake. Tunasema uwajibikaji. Hicho ndio kikubwa zaidi ambacho mimi nakiona. Yes.
Sawa, na ukiambiwa washauri wa mashabiki wa Baba Levo ambao wameguswa na msiba huu utawaambia nini?
Msimu huu tunasema ni tumepata msiba. Kwa kila kitu kinasimama. Tuna concentrate kwenye msiba kuhakikisha mpaka tunampumzisha mzee wetu. Kisha baada ya hapo vitu vingine vitaendelea, lakini kwa sasa hivi sioni kama kuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Hata program ambayo tulikuwa nazo, nilikuwa na mpango wa kuachia wimbo na nini, vyote tumesimamisha vyote kwa sababu yani tumepoteza mtu afu imekuwa ni kama, unajua imekuwa ni kama ghafla. Yani ni ghafla mde pru na kuja kuambia usiku kwamba bwana mama anatangaza kwamba mzee ametutoka. So tumekuwa tuko shocked kidogo.
Mguu wako usogezwe, atasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu.
Vilio wakubwa watoto yowe zinasikia, wanyonge zetu changamoto kwake zikishikika, maumivu moyo wa moto. Vilio wakubwa watoto, vilio wakubwa watoto yowe zinasikika, wanyonge zetu changamoto.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi?
Vilio wakubwa watoto yowe zinasikika,
Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake, asiuache mguu wako usogezwe.
vilio wakubwa watoto yowe zinasikika,
Hatasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu.
vilio wakubwa watoto yowe zinasikika,
Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we.
vilio wakubwa watoto yowe zinasikika,
Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako, usinitupe.
vilio wakubwa watoto yowe zinasikika.
Sifa na utukufu we yatawale wewe peke yako, e Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba, mguu wako usogezwe. Atasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake, asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako, usinitupe. Sifa na utukufu we yatawale wewe peke yako, e Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba, mguu wako usogezwe. Atasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu.
Nitayainua macho yangu nitazame milima